Na makamanda mbalimbali ambao wametoka kwenye baadhi ya mikoa ya nchi yetu ya Tanzania, lakini dhumuni lao kubwa wana mlengo wa kuja kutoa elimu hususan ya mambo ya kijinsia kwa watoto na jamii nzima kuhusika. Lakini leo hii zoezi hili limetamatika, tupo maeneo ya Kigogo Fresh hapa, tumeweza kukutana na mdau ambaye ni miongoni mwa wafanyabiashara wa maeneo haya, lakini nataka nipe fursa aweze kujitambulisha jina lake, lakini pia aweze kuona namna gani wameweza kupokea ugeni katika soko la maeneo ya Kigogo Fresh.
Osman Hamis, naishi maeneo ya Kigogo Fresh. Shughuli zangu ni biashara za sokoni hapa.
Okay.
Okay, kwa hiyo najishughulisha na biashara za hapa sokoni.
Okay. Nadhani leo hii nyie ni miongoni mwa watu ambao mmepata fursa au bahati ya kupokea ugeni. Hawa ni makamanda ambao wametoka kwenye baadhi ya mikoa katika nchi yetu ya Tanzania, lakini wengine wameteuliwa na kwenda sehemu nyingine, lakini nyie ni miongoni mwa watu ambao mmeweza kupata ugeni huu kufika katika soko lenu na wameweza kutoa elimu hususan katika malezi ya watoto zetu katika mtaani tunapoishi. Je, ukiwa kama mzazi ambaye na mimi tayari kwamba wewe ni mzazi, una kipi ulichojifunza kulingana na elimu ya leo?
Nilichojifunza hapa ni kupitia yale ambayo mlikuwa mkiyazungumza. Mmetoa elimu ambayo ni nzuri, lakini kikubwa zaidi inatakiwa watu waendelee kuelimishwa, kwa sababu elimu isiishie kwa siku ya leo tu, kwa sababu elimu inatakiwa iwe endelevu, wanaenda katika hali ya utendaji. Lakini tukizungumza leo alafu tukaacha, alafu ikawa ndo agenda kwamba kila baada ya muda fulani ndo tunaingia kuwaelimisha watu, tutakuwa tunakosea. Kwa hiyo inatakiwa hii elimu itolewe kila wakati, kila wakati itolewe kuwaelimisha watu ili waweze kuelewa, kwa sababu mfano leo mmekuja hapa mmezungumza, baada ya kuzungumza kuna watu watahifadhi, wataenda kuyafanyia kazi na yataleta manufaa, lakini tukiacha manake watasahau. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kila wakati watu waeleweshwe.
Okay. Kwa uchache sana, ukiwa kama mzazi, unahisi jukumu la kumlea mtoto ni la baba au ni la mama au ni la wote kwa pamoja?
Jukumu ni letu sisi sote, yaani tunahitaji kulisimamia katika misingi yote ya kisheria. Hatuwezi tukusema kwamba tumwachie mama kwamba yeye ndio mwenye majukumu. Hapana, ni lazima sisi wote tu tusaidiane, ila mama ndo anatakiwa achukue nafasi kubwa sana kuliko baba. Mama achukue nafasi kubwa sana dhidi ya watoto wake. Baba anakuwa ni sehemu ya usimamizi, lazima asimamie, lazima muulize mke wake, vipi watoto wameshindaje? Ukifika nyumbani lazima uulize mtoto yuko wapi. Kama humuoni sawa, unamuuliza mama sasa, mtoto ameenda wapi, ameenda kutembea na nani, na rafiki yake ni nani? Kwa hiyo jukumu ni sisi sote, lazima tusimame katika swala la malezi.
Asante sana kwa muda wako.
Okay, asante.
Na mtazamaji wa Sanga Media, akiwa kama ni mzazi au mlezi, alichokisema ni kwamba kitu kimoja, anaomba zoezi hili liweze kuwa lina mwendelezo, kwa maana kwamba program kama hizi mara nyingi zinaanzishwa, lakini baada hapo huwa zinaachwa. Anahitaji kwamba hili zoezi liweze kuwa lina mwendelezo siku hadi siku, ili sasa tuweze kupata majibu kama je, namna hizi elimu zinavyotolewa, je, zinaleta matokeo ambayo ni chanya au la.